Karibu tena katika kipindi kingine kizuri kabisa cha Ndoa Yenye Ushindi, na leo tunaendelea. Roho Mtakatifu, tunaomba neema yako itufunike, tunaomba nguvu zako zitufunike. Tunatambua mafuta yako uliyoachilia mahali hapa na tunatambua nguvu zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante kwa ajili ya wingu ulioliachilia mahali hapa kutuhudumia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Amen. Jana tulikuwa tunaendelea na somo letu la tabia. Tukasema ya kwamba katika ule mfululizo wetu wa ndoa, kwa nini kuna shida kwenye ndoa, na tukagundua ya kwamba kuna mambo kadha wa kadha ambayo yanaweza yakasababisha ndoa kuwa na uharibifu na ndoa isiwe na ushindi, na tukaeleza kwamba moja ya sababu ni tabia, na tukagundua kwamba tabia nyingi huwa zinaleta uharibifu katika ndoa, kama hali ya kununanuna, hali ya kuwekeza, roho za visasi na mambo mengine kadha wa kadha, makelele kelele mengi na hivyo. Kwa unajikuta hizo ni tabia ambazo nyingi sana zinasababisha mtu aendelee kuwa na shida kidogo kwenye hiyo tabia. Lakini pia leo bado tunaendelea na leo nilitaka niongee kidogo kwa habari ya tabia hiyo hiyo, lakini niongelee kwa upekee kidogo. Kuna tabia moja ambayo hii tabia imeharibu ndoa nyingi sana, na hiyo tabia ni marafiki wabaya. Marafiki wabaya katika ndoa. Rafiki yako wa kwanza ni mke wako. Rafiki yako wa kwanza ni mke wako na mme wako. Yaani hapa lazima kuwe kuna mahusiano ya ndoa na mahusiano ya kirafiki. Kirafiki na maana gani? Kwamba hata kama ninyi ni wanandoa, lakini pia lazima muwe marafiki, kwa sababu ndoa inaongelea masuala ya watoto, sijui nini, lakini kuna, je, hayo maisha ni ya kirafiki? Kwamba mtu anaweza akawa anaongea na mume wake kama rafiki. Watu wengi sana wako kwenye ndoa lakini sio marafiki. Yaani unakuta wanaishi kama vile kutimiza wajibu kwamba ni mume na mke. Akifika ni kutetemeka tetemeka tu, mwingine ana Mungu wangu, sio hata yani hamna urafiki kwamba yani mfike msalimiane, mgonge, mkumbatiane, vipi ilikuwa hivi, mtaniane kidogo, yani hamwezi hata kutaniana, yani kautani kidogo, utani kidogo. Sasa mwingine akitaniwa kidogo kashanuna, yani hamna urafiki. Lazima ndoa iwe na urafiki. Na haya mambo yote ninayoyafundisha haya ninayafundisha katika hali ya kikawaida, lakini tutakuwa na maombi yasiyo ya kawaida. Tutakuwa tuna maombi yasiyo ya kawaida, lakini issue ni urafiki, kwamba mnaweza mkakaa mkasema basi leo tutoke, tuwe na outing, muwe na muda wenu ambao unawapa hali fulani vya kuongea mambo yenu. Yaani mnakuwa ni marafiki ambao mna muda, marafiki ambao mnaweza mkashirikishana, mkapiga story hivi. Kwa mfano, umeshaona kuna kitu fulani kimetokea huko mjini, wa kwanza mpigie mme wako, msimulie, hey, mme wangu, unajua kuna hiki na hiki kimetokea hapa. Kweli. Yani ile hali ya urafiki ndio hali ambayo inafanya ndoa iwe ni ya ushindi. Msiishi maisha ya uadui, kwa sababu mnaweza mkaishi maisha ya uadui na kuviziana na kutegeana. Yaani mpo tu, ngoja nione kama ataleta maji hapa. Unamtegeshea hapa, bahati yako nilijua hautaleta. Yaani sio maisha hayo, sio maisha hayo. Ishi maisha ya urafiki, ishi maisha ya amani, ishi maisha hivi. Mimi ukiniona nyumbani kwangu, mimi napika. Mimi sinaga hiyo, mke wangu nampelekea maji, nafanya hivi na yeye ananifanyia navyovita. Yaani tunaishi kama marafiki, yani we are very happy kwa sababu kuna hali ya urafiki ambayo tumetengeneza, ambayo mnaweza mkakaa mkapiga story mkafanya nini. Sio nyinyi mnakutana tu, urafiki wenu ni kwenye picha ambayo mnataka mtundike sehemu, ndio mnafika mnakumbatiana afu mnacheka. Mkitoka hapo tu mmeingia tu kwenye gari mmenuniana.
Au mwingine analeta sheria ambazo zinamfanya mwenzake amuogope. Yaani anapenda aogope, yaani mtu akiingia atetemeke hapo. Sasa huo sio urafiki. Lazima kuwe kuna urafiki wa mke na mme. Ndoa iwe imeunganishwa na urafiki na communication. Na urafiki ndio mawasiliano. Vile ambavyo mnawasiliana, lazima msiwe official, msiwe too official. Yaani msiwe na mawasiliano ya kirafiki, nani, I mean ya kiofisi. Kama vile unampigia simu mwenzako unamwambia hello, habari za leo, watoto wanaendeleaje hapo? Okay. Sawa, asante. Afa nakata. Eti ndo anaongea na mume wake, si na mke wake aliye nani. Too official. Mbona yani imekuwa yani ni kama vile unaongea na boss. Yaani lazima mtengeneze, mkubali kutengeneza. Wewe mwanaume unayenisikiliza hapa, nataka uanze kutengeneza mahusiano ya kirafiki na mke wako. Na wewe mwanamke unayenisikiliza hapa, anza kutengeneza mahusiano ya kirafiki na mume wako. Na wewe mwanamke au mwanaume ambaye unasikiliza mume wako, mtumie hii clip aisikilize. Hata kama wewe mtumie, ataisikiliza tu. Atasema umemtumia, ataisikiliza mpaka mwisho. Na atakapokutana na hili sehemu atarekebika kwamba acha ubabe, acha ubabe, wanaume acheni ubabe. Mkileta ubabe, vivulana vulana vitakuja kuwachukulia wake zenu, mwanze kulialia hapo mtaani. Kwa sababu gani? Wanawake nao wanahitaji kuwa relaxed, wanahitaji kutaniwa, wanahitaji basi waishi hapo. Kimbizaneni basi humo ndani, furahieni, fanyeni hivi, chezeni muda mwingine, tafuteni hata michezo mnacheza, msilete ile uwe. Yaani unaishi maisha ya ndoa kama vita, yaani kama uko kwenye uwanja wa mapambano. Jamani, hiyo ndoa ama tuko Iran? Fanya mambo ambayo yanaleta urafiki, eh? Tengenezeni hata kampira kenu hapo ndani, chezeni, fanyeni hivi, fanya, yani ndio urafiki wenyewe. Kwa sababu gani? Ndoa ni urafiki. Sasa nimeongea hapa juu ya masuala ya urafiki mbaya. Watu wengi wameharibu mahusiano yao kwa kuwa na marafiki wabaya. Na hii nataka nimesema kwamba rafiki wa kwanza awe ni mke wako, ni mume wako, ili hawa marafiki wengine wa huko wasipate nguvu. Lazima kweli, hatuwezi kuishi peke yetu hii dunia. Hatuwezi kusema eti wewe unaishi na mke wako tu, tuna marafiki wengine kadha wa kadha, lakini lazima kuwe kuna mipaka ya wale marafiki. Yaani isifikie kipindi unakuta eti mwanaume katoka kazini, kapitia kwa rafiki yake, anarudi nyumbani muda wa kulala. Wewe mwanaume, kama Bwana Yesu aishivyo, kama ulikuwa una tabia ya kuwathamini marafiki zako kuliko mke wako, acha leo na utabarikiwa, utatembea kwenye baraka. Usikubali kutekwa na marafiki. Unapita hapa, si unapita hapo, unaenda kuangalia mpira. Wewe kila siku tu ni makombe, si ya UEFA, ya hiki. Mke wako amekaa tu hapo ndani, wewe unacheka, go! Watoto wako kule, mke yuko kule. No, mshawishi basi mke wako. Kama nadhani unataka mshawishi mke wako naye awe anapenda kwenda kuangalia mpira, mchukue mke wako, nenda naye uwanja wa Taifa, kaangalie na hiyo mechi ya Yanga na Simba. So unawakusanya marafiki, unaweka kwenye gari, unaenda nao. Mke wako umemwacha nyumbani, amekaa tu pale, yuko lonely, ana upweke, utadhania yuko peke yake, maskini mkiwa, yani hana rafiki wa kuongea naye, anaenda tu kwa majirani jirani hapo, ataongea nao, anawaona majirani wako na waume zao wanafurahi, anabaki kuwaonea wivu. Wewe upo mtaani. Sikiliza nikwambie, ipo siku utatamani hiyo nafasi, hutaipata. Kwa sababu hawa wanawake huwa wanavumilia kipindi wanakata tamaa, wanaendelea na maisha yao. Kipindi wewe unataka sasa urafiki, yeye yuko time time na mambo yake. Kwa sababu gani? Tengeneza urafiki, acha marafiki wabaya. Na nyinyi pia wanawake pia mna marafiki wengi mno, si huyu na huyu na huyu, hamna marafiki. Chagua marafiki ambao nadhani watakusaidia. Usibebe tu marafiki wa hovyo hovyo. Rafiki asiyefanana na wewe achana naye, kwa sababu sisi tukitaka kukujua wewe tunamwangalia rafiki yako. Rafiki yako yukoje? Tukishaona rafiki yako ni mwenye matusi matusi, ndege warukao pamoja, wafananao huruka pamoja. Hauwezi ukatuambia kwamba eti wewe unatembea na rafiki mbaya alafu wewe ni mzuri. Hapana, lazima wewe utakuwa mbaya tu kama yeye.
Yaani mti mzuri hutoa matunda mazuri, mtu mbaya hutoa matunda mabaya. Hatuwezi tukategemea kwenye muembe tukutane na tikiti, haiwezekani. Lazima kwenye muembe litashuka embe. Kwenye rafiki mwenye matusi tutaona matusi tu, na kama wewe ni rafiki na huyo mtu mwenye matusi, hata wewe tutaona tu ya kwamba unajiminyaminya tu, lakini ndani yako yapo matusi. Kuna watu wanathamini marafiki kuliko maelezo. Kuna wanaume ambao wao chochote cha ndani wanatoa, wanaenda kuomba ushauri kwa marafiki. Vitu vya ndani vinabaki kuwa ndani, vinatokaje kwenda kuomba rafiki eti ndio ashauri? Unabaki tu kwenda kumwaga siri zenu huko kwa marafiki kwa sababu mmewapa nafasi kubwa. Eti unamshauri kwamba eti nyumbani pale nataka sio nijenge fence, eti rafiki yangu unaniambiaje? Yaani rafiki wa mbali akushauri wewe kujenga fence nyumbani, mme wako mke wako anatafuta nini? Hii kitu Bwana, tafadhali sikia kama Roho wa Bwana aishivyo. Ninaongea hapa nikiwa na mafuta ya Roho wa Bwana, ninaongea hapa kama mtumishi wa Mungu. Kama hutalisikia hili, ipo siku litakuja kuwa baya machoni pako. Kwa sababu gani? Lazima uchague, lazima uwe na chujio, chujio la marafiki. Marafiki, usipende kuwa na wale marafiki wa kukusifia sifia tu, yani hey, bwana wewe, yani wewe noma wewe, wewe. Wanakusaidia nini? Kuwa na marafiki, chagua marafiki ambao ni productive, yani marafiki ambao wanakuchallenge. Yani unakaa na marafiki, mimi marafiki zangu nikikaaga nao kichwa kinauma. Yani nikienda nikikaa nao hivi ukaangalia unasema da, unaondoka unakuna kichwa. Kwa sababu gani? Umeenda kuongeza kitu. Umeenda kuongeza kitu. Sio una marafiki ambao unafika tu wapige pige mizinga tu, wanakusifia sifia ili utakapoondoka usiwaache hivi hivi. Ni marafiki gani hao? Chagua marafiki ambao watakuchallenge juu ya mambo yako. Chagua marafiki waliofanikiwa. Chagua marafiki waliofanikiwa kwenye ndoa zao, ndio wawe marafiki zako, ambao itafikia kipindi mnakaa, ile kitendo tu cha kuonana wewe na mke wako mnaenda kusalimia familia fulani, ndio marafiki zenu. Mkifika pale kiukweli unaanza kuona kuna kuadapt, kuna kitu fulani hivi kinahama kati yenu, na wao wanajifunza kitu na nyinyi mnajifunza kitu, kwa sababu ni marafiki. Chagua marafiki walio bora, marafiki sahihi. Usiende tu kwa kila rafiki, unakuwa tu na marafiki kila chungu mzima. Hapana, rafiki wako aliye bora sana ni mke wako na mme wako, ndio marafiki bora na ndio rafiki wa kwanza. Hao marafiki wengine chagua kwa chujio. Halafu ukishawachagua kwa chujio, lazima uwe una kitu kimoja kinaitwa kiasi. Uwe una kitu kinaitwa kiasi. Yaani usifikie kipindi wewe kila siku rafiki lazima muonane naye. Yaani mnaonana naye kila siku lazima muonane naye. Lazima uwe na rafiki, lakini pia lazima uwe na kiasi. Kuna kiasi ambacho unatakiwa gap. Lazima kuwe kuna gap. Lakini pia marafiki unaowachagua lazima waendane na status yako kama mtu uliyeolewa ama uliyeoa. Usije ukawa wewe umeoa halafu una vimarafiki vichekibobu chekibobu tu hivi ndio vimarafiki vyako. Vimarafiki ambavyo havijaoa, vile vivulana fulani hivi, hao jamaa jamaa bachelor wale ambao ukikutana nao stori zao ni bwana, hey, umemwona yule jinsi alivyo yule, umemwona yule si amefanya nini, eti ndio marafiki zako. Wewe ni mtu wa namna gani? Wewe ni mtu, tutaanza kuangalia huyu mtu ni wa namna gani, ana marafiki wa namna hii. Wewe kama ni mwanaume wa namna hiyo, acha hao marafiki na utaanza kuona baraka. Kuna baraka zitakufuata tu. Kuna vitu kiviacha baraka zinakufuata. Kuanzia leo amua kuwa selective wa marafiki ambao unatakiwa kuwa nao. Mungu akubariki na uwe na siku njema, na naamini ya kwamba umebarikiwa, umeinuliwa na utabadilika, utachagua marafiki. Kuna wengine waambie bye bye, wengine waambie bye bye. Uwe na muda na mke wako, wahi kurudi nyumbani, wahi kurudi nyumbani, wahi kurudi nyumbani, kuwa na mke wako na familia yako. Mungu akubariki sana, uwe na usiku mwema. Amen.